Mheshimiwa Waziri, kwanza niombe radhi kwa kuchelewa. Habari za asubuhi viongozi waalikwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri, mama yetu, dada yetu Jenista Mhagama, Ras Dr. Tibo, mkurugenzi wa tiba, mkurugenzi mfawidhi MOI, mstahiki meya, mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa hospitali ya Amana na mwenyekiti wa chama chetu cha CCM wilaya, wajumbe wa bodi, wageni waalikwa na wanahabari, habari za asubuhi. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pili nichukue fursa hii ya kipekee kabisa kukushukuru Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako na kuja kushiriki kwenye hafla hii muhimu. Sisi kama Young Africans kwa kushirikiana na kampuni ya GSM Foundation tuliitikia wito wa serikali ukiwa na dhamira ya kuboresha na kuraise pesa kwa ajili ya kuboresha hospitali yetu ya Amana, na kwa bahati nzuri klabu yetu ya Young Africans imesajiliwa katika wilaya hii ya Ilala, hospitali ya Amana ikiwa inahudumia idadi kubwa ya wagonjwa katika wilaya yetu. Baada ya wito huo, tulishiriki kwenye fundraising ambayo ilifanyika ikiongozwa na uongozi wa serikali pamoja na uongozi wa hospitali ya Amana na kuchangia kiasi cha shilingi milioni 100. Na leo Mheshimiwa Waziri, tuko hapa kwa ajili ya zoezi hilo la kukabidhi hundi yenye thamani ya shilingi milioni 100. Kwa kifupi, klabu ya Young Africans ni klabu ya wananchi na muda wote imekuwa ikijikita kushughulika na kutoa burudani ya soka, lakini burudani hii ya soka haiwezi kuendana na jamii ambayo afya yake inatetereka. Tungeweza kubaki huko huko kwenye soka, lakini uongozi wetu uliona kuna kila sababu ya kuhakikisha ya kwamba klabu ya Young Africans inashiriki katika well-being ya wanachama wetu na Watanzania kwa ujumla. Tuliona tuna kila sababu ya kutoka kwenye dakika 90 za mpira na kwenda kuisaidia jamii yetu kwa ukubwa wake. Tunaposhiriki kwenye matukio haya ya kijamii, tunaonyesha dhahiri ya kwamba tunaachilia mbali ile burudani tunayoendelea kuitoa kwenye football na kuileta sasa kwenye maisha ya kawaida ya kila siku ya Watanzania wenzetu. Na leo tumegusa eneo hili la afya ambalo ni muhimu sana. Huwezi kuwa na wanachama bora, huwezi kuwa na mashabiki bora kama afya zao zitakuwa zinatetereka. Kwa tuliona kuna kila sababu ya kushiriki kwenye kujenga afya za wanachama wetu, lakini na Watanzania kwa ujumla ambao wote watatibiwa katika hospitali hii. Lakini mwisho tuliona tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kuongeza thamani kwenye wizara hii ya afya. Na kwa kufanya hivyo tusingeweza kukaa nyuma, tukaona tuna kila sababu ya kuchangia shilingi milioni 100 zitakazoenda kuingia kwenye hospitali hii. Lakini pia tuchukue fursa hii kuipongeza wizara yako pamoja na serikali chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa inayofanya kwenye idara hii ya afya. Tumeona maendeleo makubwa yanafanywa, tumeona uboreshaji wa maeneo mbalimbali, tumeona vifaa tiba vinaendelea kuletwa, na sisi kama wadau tutaendelea kuunga mkono kwenye maeneo mbalimbali, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeijenga pamoja Tanzania yetu yenye afya bora. Tukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kutenga muda wako, na tunaendelea kukuombea Mungu wewe pamoja na watendaji wako wote, lakini tuendelee kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayofanya. Asante.
Gugu ni mkuu wa taasisi ya GSM Foundation, na kipekee kabisa ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama, lakini kwa uongozi wa hospitali ya Amana kutualika katika hafla hii ya leo, tukiwa kama ni mmoja wa wadau wao ambao wao wanawaita Friends of Amana. Sisi kama GSM Foundation, Mheshimiwa, kwa ridhaa yako ningependa kuchukua nafasi hii kuitambulisha kidogo taasisi yetu ya GSM Foundation. GSM Foundation ni taasisi ambayo iko chini ya group ya GSM Companies, ambapo imeanzishwa rasmi kwa ajili ya kurudisha kwa jamii yetu ya Watanzania. Tunafanya kazi katika maeneo matano makuu ambayo ni eneo la afya, eneo la elimu, eneo la uwezeshaji wa kiuchumi vijana pamoja na wanawake, lakini pia kwenye sekta ya michezo. Nadhani wote ni mashahidi wa namna gani GSM amewekeza katika sekta ya michezo.
Lakini pia tunafanya katika maeneo ya utunzaji wa mazingira, tunaita environmental sustainability kwa sababu tunaamini ni moja ya ajenda ya serikali, lakini pia ni ajenda ya dunia. Labda kipekee ningependa kuzungumza urafiki wetu au mahusiano yetu sisi na Amana Hospital. Mwaka jana tulifanya mazungumzo nao, walitualika kwenye harambee ya uchangiaji wa fedha kwa ajili ya marekebisho ya hospitali ya Amana, na kama ambavyo ametambulisha Dr. Kiwelu, tulicommit sisi pamoja na Young Africans Sports Club tuliahidi kwamba tutachangia milioni 100, na kama alivyosema, alhamdulillah tumeweza kutimiza ahadi yetu, tumeshatoa milioni 100 na bado tutaendelea kuwa na ushirikiano. Lakini pia kipekee pia ningependa kuchukua nafasi hii, Mheshimiwa Waziri, ni kueleze baadhi ya michakato ama juhudi ambazo tumefanya sisi kama GSM Foundation kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais chini ya uongozi wake, lakini kwa sababu tunaamini kweli amefanya uwekezaji mkubwa katika sekta ya afya. Nadhani sisi wote ni mashahidi namna gani sekta ya afya imekuwa ikiboreshwa kadri siku zinavyoenda. Kwa hiyo na sisi kama sekta binafsi tumeona hatuna budi kuunga juhudi hizi za Mheshimiwa wetu Rais. Labda kwa kifupi ningeelezea baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata katika miaka kadhaa. Mwaka 2016 na 17 GSM Foundation walifadhili matibabu ya watoto zaidi ya 1000 wenye matatizo ya ugonjwa wa kichwa kikubwa. Lakini pia mwaka 2023 mkuu wetu wa taasisi, Rais mwenye ara ndogo, Ghalib Said Mohamed, wakati anasherehekea sikukuu yake ya kuzaliwa aliungana na hospitali ya Ocean Road na kutoa msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya milioni 130. Lakini pia mwaka jana, mwaka 2024, tulipata wasaa wa kusherehekea siku yake ya kuzaliwa kule mkoa wa Kongwa, wilaya ya Kibaigwa, ambako pia pamoja na misaada mingine ambayo tulitoa katika jamii tuliweza pia kuchangia shilingi milioni 60 kwa ajili ya ukarabati wa kituo cha afya cha Kibaigwa. Lakini pia kama alivyosema, mwaka huu tunamshukuru Mungu kwamba mwezi uliopita tarehe 4 February tuliungana pia na Ocean Road kufadhili matembezi ya hisani katika kuadhimisha siku ya kansa duniani, ambapo yalifanikiwa sana. Tulikuwa tuna watu zaidi ya 700. Kwa hiyo tunashukuru pia hilo lilifanikiwa. Lakini jana tu, juzi, siku ya juzi tulikuwa pale CCBRT pamoja na Young Africans Club pamoja na Wizara ya Afya. Tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri, ulitupatia mwakilishi kutoka wizara yako ambaye aliungana na sisi. Tulikuwa tukitia saini makubaliano ya ushirikiano katika kuendesha harambee ya kukusanya shilingi milioni 600 kwa ajili ya kutibu watoto wenye tatizo la mguu kifundo, wanaita club foot. Kwa tumeanza rasmi harambee hii na nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, tulikuletea barua wewe binafsi, lakini pia kwa kupitia wizara yako kuomba uwepo wako katika siku ambayo tumeiandaa tarehe 14 mwezi wa 3. Tutakuwa na fundraising iftar pale Superdome Masaki, ambapo tutakuwa tuna wadau mbalimbali tukijumuika pamoja kupata iftar, lakini sio kupata iftar tu, kwa sababu huu ni mwezi wa Ramadhani na ni mwezi wa kutoa kwa ndugu zetu Waislamu. Tunakaribisha jamii kwa ujumla, makampuni, taasisi binafsi, mtuunge mkono katika kukusanya hizi hela za shilingi milioni 600 kutibu hawa watoto wenye tatizo la mguu kifundo. Kwa hiyo tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Kwa kifupi, hayo ni baadhi ya matukio ama achievements ambazo tumezipata sisi kama GSM Foundation na kuonyesha ni namna gani tunaunga juhudi za serikali na wizara yako Mheshimiwa katika kuhakikisha kwamba tuna jamii yenye afya na jamii ambayo inaweza kuzalisha. Kwa hiyo kwa ufupi huo ningependa kuishia hapa, lakini pia kwa niaba ya Rais wa Young Africans Sports Club, President Hersi, unfortunately amechelewa kidogo kufika, Mheshimiwa tunamwombea radhi, lakini nafikisha salamu hizi, jitihada hizi, mchango huu wa shilingi milioni 100 tumetoa sisi wote kwa pamoja, sisi GSM Foundation tukishirikiana na Young Africans Sports Club. Kwa hiyo asanteni sana na tunaomba tuendelee kushirikiana katika mambo mengi kuinusuru jamii yetu na magonjwa mbalimbali. Asanteni sana.
Tusimame hapa kwenye bango hapa. Haya sasa.
Mwenyekiti mteule wa bodi, tafadhali naomba yako. Ngoja ngoja kidogo, ngoja kidogo, picha nani, daktari, naomba uje huku. Yes. Ni tukio la makabidhiano ya hundi ya mchango wa shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuboresha majengo ya hospitali ya rufaa ya mkoa Amana. Makofi na vigelegele vingi sana, ambapo leo amekabidhiwa Mheshimiwa Waziri wa Afya kutambua mchango wa wadau hao ambao wanajali afya za Watanzania. Asanteni sana, naomba mpokee waziri ile hundi sasa. Asante sana Mheshimiwa Waziri, sasa karibu uendelee.